Lakini mimi kila kitu mimi naona Jesus madhehebu. Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Tuko katika uwanja wa Fort Jesus. Nafikiri tunafahamu vizuri ya kwamba uwanja huu ulikuwa umechukuliwa na serikali kuu kwa minajili ya kufanyia ukarabati, na alhamdulillah kama unavyoona uwanja unang'ara, na tumefurahi sana baada ya kuwa serikali kuu umeweza kufanyia ukarabati. Baada ya kumaliza shughuli kama hiyo, uwanja umeregeshwa mikononi mwa community. Hili ni jambo ambalo kwamba limenifurahisha sana mimi binafsi. Naam, Papa, wewe ni mmoja katika wasimamizi wa uwanja kama huu, labda mumepanga vipi ku maintain uwanja kama huu? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya viwanja katika maeneo haya haya Mombasa vimetengenezwa au vimefanyiwa ukarabati kama kilivyofanyiwa ukarabati kiwanja chetu kama hiki, lakini baada ya muda tunaona kuwa kimeharibika au vimeharibika viwanja kama hivyo. Je, ili uwanja wetu kama huu ubaki katika hali hii na uzidi kuboreka, mumepanga vipi ku maintain?
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwanja ku maintain uwanja, twashukuru mwanzo, jambo la kwanza Fort Jesus na serikali kuu kwa kutengezea hichi kiwanja. Hichi kiwanja naona hata ukiangalia sasa hiki kinanufaisha watu wengi sana, na kuna ligi inaendelea. Hii kiwanja tunaomba sisi wakazi wa Old Town tushirikianeni, na kushirikiana kwenyewe ni kuwa bwana, tukianza kukitumia siku za kawaida baada ya ligi tutoe, kutakuwa na charges fulani, yani charges ndogo za kila mtu aweze kucheza hichi kiwanja. Ule mchango utakaopatikaniwa tutakitumia kwa kutengeneza hichi kiwanja. Mfano hii ligi ikiisha, kunazo pesa tutaziweka, tumezitenga kutoka kwa yule sponsor wenye ligi, tutatengeneza hizi kiwanja, tutatia taa Mungu akipenda. Hii mwezi tutafanya bidii at least usiku watu wapate kutumia hichi kiwanja. Sisi twaomba watu wa wakazi wa mji wa Kale tushirikianeni kwa umoja. Asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the video.